Nina akili kubwa sana kuja hapa kwenu kuwaambia ndugu zangu wa Kibaoni, achaneni na iko chama. Iko chama sio sehemu salama kwenu. Hakuna mtu yote atakuja kuwasumbua hiyo tarehe 29. Mimi nimeshawaambia hao wote mnaowaona hao wanalinda nyinyi, msiwaogope. Naomba ndugu zangu maaskari, polisi, waacheni tarehe 29 watu wakapiga kura, msiwasumbue. Ifakara naijua, nilishakuja kufanya mikutano mingi. Ndugu zangu, leo niko huku, mnaniona, mnaniona. Nawaambieni nyinyi mmeteseka kwa muda mrefu, mazao yenu yanaonekana hapa jinsi gani tulivyopigika. Wamepita wengi sana katika jimbo hili, hakuna walilofanya. Leo mmepata fursa kubwa, chama cha wakulima kimekuja moja kwa moja Ifakara. Na kuja Ifakara kuhakikisheni hii ni mwanzo, hiyo ni tela, hiyo ni picha kamili inakuja. Tunaomba sasa, sio sehemu ya kutoa kuchukua kadi. Tunasemaje? Nyinyi tarehe 29 kupiga kura tu. Sisi tuko pamoja na nyinyi, tumeacha mikoa yote tumekuja huku. Mimi ndio nimewaleta chama cha wakulima. Mmenielewa? Ifakara oye! Kibaoni oye! Baada ya kumaliza, naomba vijana wenzangu niliochezea timu moja Tazara, tukae pamoja tuongee, tujue tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Kwa kusema hivi, mheshimiwa mgombea urais, Ifakara naielewa, Ifakara ni salama, kura zote ni zako. Ilo jimbo lijawahi kutawaliwa na Chama cha Mapinduzi. Wakiona Chama cha Mapinduzi wametawala, kata zimetawala, ujue tayari kuna watu wamefanya ufisadi. Si umeelewa? Polisi narudia tena, waacheni chama cha wakulima. Tarehe ikifika 29, nyinyi kazi yenu ni kulinda usalama tu. Ngoma hiyo tuachie CCM na sisi tu, msishiriki, ni hatari.